Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu na Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, hii ni siku ya Jumatano,
This is a Wednesday,
siku muhimu sana.
a very important day indeed.
Ni siku ya mafundisho.
It's a day for teachings.
Tunapokuja kanisani, mtumishi wa Mungu huwa tayari ametayarishwa, amepewa neno la kuweza kutuongoza, kusongeza mbele.
Whenever you come to church, the servant of God normally already has been prepared. He has been given a word to be able to move us forward in.
Mafundisho ni kitu cha muhimu sana.
Teachings are very important indeed.
Yale yote unayoyataka yale yako ndani ya mafundisho.
All you desire are treasured in the teachings.
Kwa hivyo pewa kusikiliza.
So be given to be receptive.
Chukua yale masikio yako na akili zako na fahamu zako na nia zako, mpe mtumishi wa Mungu.
Take your ears and all your mind and all your know-how and all your understanding. Lend the servant of God.
Macho yako mpe mtumishi wa Mungu, upokee yale anenayo.
Your ears you direct unto him. You receive what he'll minister.
Kwa nini?
Why then?
Kwa sababu yeye haneni yatokanayo na moyo wake,
Because he doesn't speak from his heart.
ananena yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amempa kwa ajili yetu.
He speaks whatever that God of the founder mother has given him for our sake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata alijua tayari kuna watu watakuja leo na wanataka kusikia nini, na yeye anawajua.
He knew already that people will come today and they want to listen to what? And he knows them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tuinamishe vichwa vyetu bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu.
I ask you to bow down our heads without wasting his time.
Tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
We bow down our heads that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeweka ndani ya mtumishi wako kwa ajili ya roho zetu Bwana. Asante kwa ujumbe ambao tayari umeutayarisha kwa ajili ya roho zetu ili zikaweze kufanikiwa Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua kilicho chako uende nacho.
Take what belongs to you and go with it.
Pokea kilicho chako uende nacho, maana ndicho kitakachokufaa.
Receive what belongs to you and go with it, because that is what will benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome the servant of God. You talk to us.
Hii ni jioni njema, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekujalia jioni ya leo.
This is a good evening. You tell us whatever that God of the founder mother has enabled you with this evening.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa
It's another good evening our God has granted us with.
tutia nguvu kuja pamoja.
He has strengthened us to come together.
Ni rehema zake,
It is His mercies,
sikutaka kwako tu.
not only your willingness to come.
Wewe umetaka, lakini naye akataka.
You wanted, but He wanted too.
Mimi nimetaka, alafu Mungu naye akataka.
I've wanted, then God too wanted.
Kuna mwenye ametaka, lakini Mungu akakataa.
There's one who wanted, but God rejected.
Akaona misuli inakataa,
He saw the muscles could not stretch, the body's not well.
mwili unakataa, lakini wewe na mimi tumetaka, tumependa kuja, Mungu naye akapenda.
But for you, we've wanted, we've loved to come. God too has loved.
Amen.
Amen.
Tumependa kuja, Mungu naye akapenda tuje.
We've loved to come. God too loved the same to come.
Ndio maana amekutia nguvu na amenitia nguvu.
That's why He has strengthened you. And He has strengthened me too.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa kwa Mungu wetu kutulinda wiki yote mpaka ametupa tena jioni ya Jumatano njema ya leo.
So it's great gratitude to our God, securing out the whole week till He has given us again this Wednesday evening.
Sitaacha kusema tunakusanyika kukumbushana.
I'll not forsake saying we assemble to remind ourselves.
Ni mengi tumeyasikia, ni mengi tumeyaona ya kutupa tumaini kwa Mungu
We've heard a lot. We've seen a lot to give us hope in God
kwamba yeye yuko
that He is omnipresent
na huwapa thawabu wale wamtafutao.
and He rewards those who seek Him.
Tumeona mengi, tumesikia mengi, lakini hatuachi kukumbushana.
We've seen a lot. We've heard a lot. But we don't forsake reminding ourselves.
Mungu wetu huyu ambaye sitaacha kusema ni Mungu asiye na upendeleo.
Our God here whom I'll never forsake saying, is God who is no respect of persons.
Nitarudia hilo kila siku.
I'll repeat that every day.
Ni Mungu asiye na upendeleo.
He's God who is no respect of persons.
Anafanya kazi na wampendao.
He works with those who love him.
Hafanyi kazi na kila mtu.
He doesn't work with everybody.
Anafanya kazi na wampendao na hana upendeleo.
He works with those who love him and is no respect of persons.
Anafanya kazi na kila mwaminie na kila mpendaye.
He works with everybody who believes in him and everybody who loves him.
Ni Mungu asiye na upendeleo.
Is God who is no respect of persons.
Kwa hivyo usiwe humu wokovuni kwa vile umechelewa mema ukakata tamaa,
So don't be here in salvation because you are led to good things, then you despair.
ukafika mahali ukasema Mungu ana upendeleo, mbona dada yule alipata na ndugu yule akapata, mimi sijapata mema yale.
You go to a point and say God is respect of persons. Why did that brother, that sister get? I've not received those good things.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Imani yako, haleluya, pendo lako kwa Mungu.
Your own faith, hallelujah, and your love to God.
Imani yako na pendo lako kwa Mungu.
Your own faith and your love to God.
Yaweza kuwa unamwamini Mungu yuko, hata kwamba Yesu Kristo ni Bwana kweli, lakini hujapenda,
You may be believing God is, that Jesus Christ is the Lord truly, but you've not loved.
hatafanya kazi na wewe.
He won't work with you.
Unaamini yuko, hata anaokoa, lakini hujapenda.
You believe he is, he saves, but you've not loved.
Ndio Yesu akasema katika Yohana, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
That's what Jesus said in John. You believe in God, believe in me too.
Yaweza kuwa unaamini Mungu yuko kweli, aliumba dunia,
You may be believing God is, he created the world, but you've not loved him.
lakini hujampenda, hatafanya kazi na wewe.
He won't work with you.
Umwamini tena umpende,
You believe in him, then again you love him.
na mtu umpendaye utaamrika.
And one whom you love, you'll be commandable.
Hata akwambia tupite na hapa kichochoro hiki,
If he tells you, let's go through this street, you don't doubt him, you don't have any fear towards him.
huna hofu naye, huna shaka naye, maana unajua ya kwamba hanitakii mabaya huyu.
Because you know that he doesn't wish me bad things.
Kuniambia nipite na kichochoro hiki si kwa ubaya, ni kwa mema.
Telling me we go through this street, it's not maliciously, but with good things.
Utatii, utaenda,
You'll obey and go forward.
utaamrika na yeye, hata uone umepita na pale.
You'll be commandable by him till you see yourself going through that street.
Hata mtu ashangae, mbona umepita na hapa, umekuwaje?
Want to be surprised, why have you gone this street? How did it happen?
Maana aliyekwambia tupite na hapa ni mtu huna shaka naye, unampenda, pendo lake huna shaka nalo, unaliamini ni pendo la hakika.
Because whoever told you we go through this way is one you're not doubting. You love him. You don't doubt his love. You believe this is a certain love.
Sasa ameniambia nipite na hapa, na yeye ananipenda,
Now he has told me we go through this street, and he loves me.
na kuniambia nipite na hapa si kwa ajili ya ubaya, maana anajua yeye hawezi kuniambia nipite na hapa ili nipate mabaya.
And telling me to go through, not maliciously, because I know he can't guide me through this way, that I encounter evil ahead.
Una hakika naye.
You are certain with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona umepita na hapo,
You'll see yourself following the same route
maana unapenda huyo, amri yake utaitii.
because you love. You'll obey his command.
Ndio maana akikosa upendo na wazazi, utaona hata haamriki,
That's why once a child lacks the love to their parents, can't be commandable.
haagiziki.
He can't be instructed.
Anaweza kuitika ndio, lakini mama akiondoka, baba akiondoka, anafanya yake mengine mwenyewe, lakini kuitika ataitika.
He can respond, yes. But when the parents leave, he does his own contrary things, but he'll respond very well.
Ah, mwanangu naenda, ufanye kazi hii, ufanye kazi hii.
Okay, my son, I'm leaving. Do this work and do this work.
Ah, nimesikia mama, baba, lakini hatafanya.
Fine, I've heard mama or father. But he won't do.
Wazazi wakija, haya,
When the parents come, okay,
sina kwambia ufanye hili.
I told you to do this stuff here.
Ah, oh, kweli, kumbe mlikuwa mmesema nifanye.
Okay. Truly, so I was to do this.
Alielewa kabisa, lakini hapa ndani aliitika, lakini hapa ndani
He understood very well. But in him, he responded, yes, but in him,
ana yake mengine yenyewe.
he has his own affairs.
Maana yale maagizo ya baba hana kazi, hana haja nayo, kwa sababu hapendi, hampendi.
Because he doesn't observe the commandments of the Father. Because he doesn't love him.
Sisi nasi tumeumbwa na Mungu, naye alidhihirisha pendo lake tangu kwanza, akamtoa Yesu mwana wa pekee, akamtoa Yesu mwana wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele.
For us too, we are created by God. And he manifested his love from the beginning and gave Jesus his only begotten Son. And gave Jesus the begotten Son. That whosoever believes in him not to perish, but to have everlasting life.
Lakini anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, ambao wamemwekea Yesu tumaini.
But he works with those who love him in giving them good things. Who hope in him, Jesus.
Anafanya kazi na wale walioitwa kwa kusudi lake, na wale walioitwa kwa kusudi lake ni akina nani?
He works with those who are called according to his purpose. And those who are called according to his purpose are those whom
Ni wale ambao wamemwekea Bwana Yesu tumaini lao.
have set their hope in Jesus.
Hao ndio walioitwa kwa kusudi lake, na hao ndio wapendao,
Those are the ones who are called according to his purpose. And those are the ones who love.
na wapendao wanaamrika kuenenda kwa la Mungu.
And those who love are commandable to walk in that of God.
Maana wamemwekea yeye tumaini maisha yao ya duniani hapa, tumaini lao ni Bwana, Bwana Mungu na Kristo Yesu mwanao.
Because they've set their hope in him. Their lives in this world here, their hope is the Lord Jesus. The Lord God and Christ Jesus, his Son.
Utaona si rahisi kuenenda nje na amri yake,
You'll see it's not easy to go contrary to his command.
hata hajapokosea moyoni amejaliwa toba ya kurudi haraka.
Though he slips off, in his heart, he's enabled the repentance to return easily.
Mungu nisamehe kwa kunena haya.
God, forgive me for speaking this.
Ana hofu ya Mungu, maana ndani amependa na amemwekea yeye tumaini.
He has the fear of God in him. Because in him, he has loved. And he has set his hope in him, God.
Mungu atafanya kazi na mtu kama huyo.
God will work with such a person.
Akafanya kazi na Kornelio, taifa nyonge lisilo na mbele wala nyuma, lakini akapenda, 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 akapenda.
He worked with Cornelius, a very destitute, inferior nation. But he loved. He loved. He loved. And loved.
Amejua mambo mawili, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima.
He knew two things: giving people alms and praying to God perpetually.
Akapenda, akafanya, akafanya, akafanya hayo, akafanya hayo, hakuchoka, maana ni amri ya Mungu.
He loved and did that, and did, and repeated doing, and repeated doing. He never got tired because it's a command of God.
Ndiye amesema wapende watu sadaka na muombe Mungu.
He's the one who said, give people alms and pray to God.
Akafanya.
He did.
Pendo halichoki, linaamini yote, halijui kupungukiwa.
Love is never weary. It believes in all. He doesn't know lacking.
Akafanya, zikafika kuwa ukumbusho kwa Mungu.
He did. It got to be a memory to God.
Unapoona wewe wafanya alafu wafika mahali wasema mbona tangu nifanye sioni kitu,
Whenever you do, then you get to a point and hesitate.
pendo lako lina hofu, maana halijakamilishwa.
Your love is not complete and it's doubtful.
Pendo kamili halina kuchelewa,
Perfect love doesn't say I'm late.
linajua kutii amri ya yeye.
It knows obeying the command of him.
Hilo kazi yake linajua kuamrika tu.
Its work is to be commandable.
Vitakuja lini, vitakuja lini?
When it will come and when will it happen, the Lord God says,
Bwana Mungu anasema kesho Mungu anafanya kazi na yeye,
tomorrow God will work with such a person here.
maana ni Mungu asiye na upendo.
Because it's God who is no respect of persons.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Absolutely.
Tusomee,
Read for us.
tusomee, hatuchoki, tusomee hapo Warumi tu 8:28 mpaka 29.
Read for us. We don't get tired. Read for us Romans 8:28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale waliowachagua tangu asili aliwachagua, maana wale aliowachagua tangu asili aliwachagua tangu asili awafananishe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo, anafanya kazi na wampendao.
He is no respect of persons. He worked with those who love him.
Alikuchagua kweli ili ajitukuze maishani mwako, lakini mpaka upendo.
He chose you truly that he may glorify himself in your life. But now, it's until you love.
Na pendo ni kuamrika, kuenenda kwa maagizo yake, kuenenda kwa amri zake.
And love means being commandable. Walking in his ordinances. Going by his statutes.
Ukiangalia katika Biblia, wote ambao Mungu alifanya kazi kwao,
When you look in the Bible, all whom God worked in them,
kabla Mungu hajafanya kazi maishani mwao,
before God worked in their lives, they were commandable too.
waliamrika kupenda Mungu. Wanaagizo walitimiza,
There's a command they fulfilled.
wanaagizo walitimiza la Mungu,
There's a command of God they fulfilled.
na Mungu akaonekana kwao.
And God manifested himself unto them.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaonekana kwa Dorcas, mjane katika kanisa.
He was seen to Dorcas, a widow in a church.
Lakini hata watu wawe na deni la kwamba huyo amekufa, lakini tusimuzike, si bure.
But people to be indebted that she has died truly, but we should not bury her. It's not in vain.
Alikuwa amedhihirisha pendo kwa Mungu,
She had manifested love to God,
kuwapa watu sadaka na matendo mema ndani ya kanisa.
giving people alms and good works in the church.
Mungu akadhihirika kwa Dorcas.
God was seen to Dorcas.
Watu wenyewe washirika wa kanisa,
The followers of the church,
amekufa kweli, lakini wakawa na deni, huyu tusimuzike.
she has died truly, but they were indebted, we should not bury her.
Kwa nini?
Why?
Maana ana matendo yameonekana ya kupenda Mungu, kupenda watu
Because she had the works. The works were seen to love God. Loving people
Haleluya.
Hallelujah.
Na kanzu walizozishona ndani ya kanisa.
And the robe she tailored in the church.
Wakati wengine wamekaa wanasema mimi nichukue pesa zangu niende nikanunue vitambaa nishonee kanisa.
At a time others are seated, they say, I take my money, I go buy the fabric and prepare for the church.
Upuzi huo siwezi fanya mimi.
That's stupidity, I can't do that.
Lakini yeye akashika kushona kanzu ndani ya kanisa.
But she went ahead, preparing the robes in the church.
Haleluya. Ukisoma Matendo 10, Matendo 9,
Hallelujah. When you read Acts 9,
Matendo 9.
Acts 9, God, when you look in the Bible,
Mungu ukiangalia kwa Biblia alionekana kwa wale alioonekana kwao walipodhihirisha kupenda Mungu.
he was to those whom he was sent to, when they manifested loving God.
Na kupenda Mungu ni kuamrika,
And loving God is commandable, upholding his ordinance and fulfilling them.
kushika amri yake na kuitimiza. Alionekana kwa Dorcas. Tusomee Matendo 9:36,
He was sent to Acts 9,
usome uendelee.
36.
Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa ni mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in an upper chamber. And for as much as Lydda was nigh to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them.
Ukisoma endelea mwenyewe huko mbele.
When you go downwards, God
Mungu na Yesu Kristo Bwana mwanawe wakaonekana kwa Dorcas.
and Jesus Christ his son was seen to Dorcas.
Kwa nini?
Why?
Washirika wanaingia deni hata amekufa.
The followers are indebted. She has died.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hawaoni anafaa kuzikwa huyu.
But they don't feel she deserves to be buried.
Kwa sababu gani?
What is the reason here?
Alidhihirisha pendo kwa Mungu.
She showed her love to God.
Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
She was full of good works and the alms she did.
Matendo mema na sadaka alizozitoa.
Good works and the alms she did.
Matendo mema.
Good works.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wewe umechoka, Dorcas hakuchoka.
At a time you are tired, Dorcas was never weary.
Wakati wewe unasema saenda wapi, Dorcas yeye hakuwa na swali hilo
At a time you question, where does it go? Dorcas never questioned that way.
lake. Ametoa sadaka na ni amri ya Mungu, leteni zaka na sadaka mili ghalani mwangu.
She gave the alms, and it's a command of God, bring tithe in my storehouse.
Hakuwa na swali hilo yeye, na akashika kufanya.
She never questioned that matter. And she went ahead doing.
Kinasema alijaa matendo mema, na kwa utiifu huo kifo kilipokuja,
The Bible says she was full of good works. And through that obedience, when death came,
Mungu alionekana kwake.
God was seen unto her.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wewe umechoka, hata unakosa uaminifu, kula hata cha mwingine, hata kisicho haki, Dorcas yeye, watu wasemeje, wasemeje, wakose imani kwa Mungu, hakushiriki fitina wala manunguniko.
At a time you are tired, you fail to be honest, eating what belongs to someone else, which is not right for you to eat. Dorcas, what people will say and what people will say, and lack faith in God, she never partook in discord or murmuring.
Yeye alijua moja, Mungu anasema wape watu sadaka.
She knew one thing. God says, give people alms.
Amen.
Amen.
Hakujua yeye.
She never knew.
Kifo kikaja, ugonjwa ukaja, kifo kikaja, wakasema tusimzike.
Death came. A disease came and death came. They said we should not bury her.
Mungu anadhihirika kwake kwa nini?
God is seen to her. Why?
Maana alidhihirisha pendo, na pendo ni kuamrika, kufanya la umpendaye.
Because she manifested love. And love means being commandable. Doing to that whom you love.
Kipenzi chako anakuambia twende huku.
Your lover tells you, we go this side.
Hata duniani ya leo hii watu wakipendana,
In the present world today, when people love one another,
haleluya, kila mmoja anajihadhari asifanye la kumhuzunisha mwingine, na hata hajapokosea utamsamehe bwana.
hallelujah, everybody is cautious not to grieve his partner. And though he's wrong, he says, I'm sorry, man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, Mungu aliye hai aliyetupenda akamtoa Yesu mwana wa pekee, pendo la namna gani hili?
And what about God, who loved us and gave Jesus his only begotten Son? Which type of love is this?
Kwa nini leo asifanye kazi?
Why shouldn't he work today?
Ndio leo duniani ni taabu na mashaka, maana shetani amedrain mioyo ya wanadamu, imeondokewa na kupenda Mungu, wamependa dunia.
That's why today in the world is problems and complications because the devil has drained human hearts have been denied to love God. They've loved the world.
Ndio mbele kila mmoja yuko mbioni,
That's why everybody's in a race.
wanaimba, wanasifu, wanakula meza ya Bwana, lakini wafanyayo huko nje si yale ya Mungu.
They are singing, they are praising, they are eating the Holy Communion, but what they are doing outside there is not godly.
Ndio Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Haleluya!
Hallelujah.
Wamechukizwa na ile kweli ya Mungu.
They are offended by the truth of God.
Utaona watu wao wanaenda kanisani na nguo ni za hapa,
You will see people going to church today and the dresses are halfway naked.
hawapendi Mungu
They don't love God
na wanadamu wenzao pia.
and their fellow human beings too.
Maana ukipenda Mungu utajihadhari usikoseshe mwanadamu mwenzako.
Because when you love God, you'll be cautious not to mislead your fellow human being.
Haya nguo ya humu nguo marinda ni vibakuli,
Now halfway naked, dresses are just
ni kama bakuli la kuweka mboga.
open and halfway naked.
Kisha mtu ameshika mwanawe, wanaenda kanisani, mtu na vijana wake na wasichana wake wanaenda kanisani.
Then you're holding your daughter or your son, you're going to church. You are with your boys or your guys, you're going to church.
Ni mama huyo, wanasema ni maendeleo.
This is a mother here. They say this is a development.
Maendeleo, nguo ni vibakuli.
Development, the dresses are halfway naked.
Tena mume naye ukimfuata ndivyo apendavyo.
The husband to love the same.
Anasema mke wangu mimi sitaki nguo za kuziba mpaka huko.
He says, my wife, I don't want long dresses.
Zile sehemu ambazo ni furaha yako zionekane na kila mmoja.
The parts for you to be seen by everybody.
Na ukiwafuata wanaimba na kuzungumza kwa lugha.
And when you follow them, they are singing very well and speaking in tongues.
Lakini ukitaka kujua hakuna pendo la Mungu, wanayoyafanya ni kinyume.
But if you want to know there's no love of God, what they are doing is contrary.
Ndio tutaomba na mtaomba, Mungu hatafanya kazi.
That's why we'll pray, you'll pray, God won't work.
Maana Mungu anafanya kazi na wampendao Mungu.
Because God works with those who love him, God.
Na kupenda Mungu ni kuamrika kufanya mapenzi yake.
And loving God is to be commandable to do his will.
Je, mwenendo kama huu unapendeza Mungu?
Such a conduct, does it please God?
Mwenendo ambao ni wa kumfanya mwingine hata hana haja ya kufanya dhambi afanye dhambi, kwa sababu wewe umemvalia uchi.
A conduct that to make one, he was not to do sin, but to commit sin because you are naked before him.
Hata hana haja safari ya kwenda Mombasa, atakata tikiti aende Mombasa au Voi,
He was not planning to go to Mombasa. He'll go to Mombasa or Voi
maana wewe umevaa hali ya kumulevya.
because you are dressing to steam him.
Ni mwanaume umevaa hali ya kulevya mwingine.
Is it a man? You've been given to steam someone else.
Maana apendaye Mungu atapenda hata jirani yake.
Because one loving God will love his own neighbor too.
Kuvaa kwako, misemo yako, unahakikisha sio kukosesha mwingine.
Your dressing, your utterances, you are cautious not to mislead someone else.
Maana Mungu alisema usimkoseshe jirani yako.
Because God said, don't mislead your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mtaona duniani ni vilio na tabu, utashangaa, maana wanadamu wameondokewa na kupenda Mungu.
That's why in the world cries and problems, then you'll be surprised. Because human beings have been denied to love God.
Wamechagua kumtumikia shetani.
They've chosen to serve the devil.
Shetani ndiye amekuwa bwana wao.
The devil is their master now.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu afanye kazi.
That's why God is not working.
Akafanya kazi kwa Dorcas, kwa Kornelio, kusoma hapo chini.
He worked to Dorcas and Cornelius. When you read that, look in the Bible.
Angalia kwa Biblia, kila Mungu alionekana kwake si bure, la Mungu lilitimizwa hapo.
Everyone God was seen unto him. It's not in vain. Of God was fulfilled somewhere.
Hata leo Yesu na Mungu Baba wanadhihirika mahali neno lao limetimizwa.
Even today, Jesus and God the Father, they are seen where their word is accomplished.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.
Mahali neno amri yake imetimizwa, Mungu anajidhihirisha huko.
Where his command has been fulfilled, God will manifest himself.
Hata hakuna uzima kuwe na uzima, hata hakuna baraka kuwe na baraka, maana umeamrika kutimiza Mungu alivyozungumza nawe.
Where no life is, life to come. Where no blessings are, blessings to come. Because you're commandable to fulfill how God talked to you.
Pendo hilo.
That is love.
Akaonekana kwa Dorcas,
He was sent to Dorcas
maana
because
alitimiza pendo, matendo mema na sadaka alizozitoa.
she fulfilled love, good works, and the alms she did give.
Kifo kikaja, washirika wakawa na deni.
Death came, the followers were indebted.
Tusimuzike mpaka mwalimu wetu aje.
We should not bury her till the master comes.
Tusimuzike mpaka mwalimu wetu aje.
We should not bury her until the master comes.
Tusimuzike mpaka mwalimu wetu aje.
We should not bury her until the master comes.
Yeye akisema tuzike, tutazika.
When he says we bury, we'll bury her.
Petro naye alipokuja, akaonyeshwa, angalia matendo haya, angalia.
Peter, when he came, okay, he was shown all the works in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro naye akaona ni kweli huyu mama, pendo ile ambalo amedhihirisha ile.
Peter also. So it's not good. The love she has shown here.
Kila mmoja analia akitaja matendo mema ambayo Dorcas amefanya.
Everybody is weeping, mentioning the good works that Dorcas did.
Ukisoma alikuwa mama ndani ya kanisa, matendo mema mengi, kushona kanzu.
When you read, she was a woman in the church. Many good works, preparing the mantles.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Petro naye akawa na deni.
Peter was indebted to.
Akawaambiwa tokeni nje.
He told them, come outside.
Tokeni nje.
Come outside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akaita Dorcas,
He called Dorcas, wake up.
amka!
She opened the eyes.
Akafungua macho. Akafungua macho.
She opened the eyes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana Dorcas alikuwa amemwekea Mungu tumaini.
Because Dorcas had set her hope in God.
Walioitwa kwa kusudi lake ni wale wapendao, yani wale waliomwekea Mungu tumaini katika Kristo Bwana.
Those who are called according to his purpose are those who love. The meaning is those who have set their hope to God in Christ Jesus.
Hao bidii yao ni kusikiza Mungu anasemaje.
Those, their diligence is to listen to what God says.
Hallelujah. Na hao ndio Mungu anafanya kazi katikati yao.
Hallelujah. And those are the ones God is working in their midst.
Haonekani Mungu mahali popote pale.
God is not seen everywhere.
Kinasema chuo katika Mithali 8:17, mimi nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
The Bible says in Proverbs 8:27, I love those who love me. Those who seek me early shall find me.
Mungu hapendi kila mtu.
God doesn't love everybody.
Kweli alimtoa Yesu mwana wa pekee, lakini hafanyi kazi na kila mtu.
Truly, he gave Jesus his only begotten Son, but he doesn't work with everybody.
Anafanya kazi na wapendao.
He works with those who love.
Na wapendao ni akina nani?
And who are those who love?
Ni wale waamrikao kufanya mapenzi ya Mungu.
Those who are commandable to do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Waliochagua nafsi zao
Those who have selected their souls
kuzitoa kwa Bwana.
to devote to the Lord.
Waitwe wajinga duniani hapa, ulevi huko, lakini wanapita na kando.
To be called stupid in this world, drunkenness is there, but they are passing by the side.
Zinaa ziko, lakini wanapita na kando.
Adultery is there, but they're escaping all this.
Kuvaa nguo kama bakuli kuko, lakini wanavaa nguo za heshima.
Dressing naked is there, but they're dressing morally.
Wako tayari wadharauliwe.
They are ready to be despised.
Msichana wewe unavaa nguo kama nyanya, lakini anajua hii ndio heshima.
A girl, you're dressing like a grandmother here, but she knows this one here. It is an honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anguke mwenyewe, maana mwenyewe ana pepo, lakini si kwa sababu nimemuonyesha sehemu zangu zile ambazo ndio siri ya mume wangu kesho.
Want to backslide because there's a demon, but not because I've exposed my private parts to him.
Wako tayari waitwe wazee wanyanya.
They are ready to be called grandmas.
Kesho Mungu wa mwanzilishi tajidhihirisha ndani ya mwana kama huyu, uone ameolewa kwa heshima.
Tomorrow, God of the founder will be seen in such a child. You see, she's married honorably.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Tusomee Mithali 8:17.
Read for us Proverbs 8:27.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Ndio mimi husoma nikasema,
That's why I normally read and say,
si Mungu ni pendo?
God is love.
Kumbe hapendi watu wote.
So he doesn't love everybody.
Anasema nawapenda wale wanipenda,
He says, I love those who love me,
na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
and those who seek me early shall find me.
Kumbe hapendi watu wote.
So he doesn't love everybody.
Haleluya. Sasa tutafute pendo ni nini?
Hallelujah. So we seek to know what is love.
Ni kuamrika kufanya mapenzi yake.
Is to be commandable doing his will.
Amen.
Amen.
Hata hivi tuko hapa, wengine wako manyumbani mwao.
Right now we are here. Some are in their homes.
Na pendo linaanza na neno msiache kusanyika pamoja.
And love starts from the word, don't forsake assembling together.
Narudia hili, msiache kusanyika pamoja.
I'll repeat that. Don't forsake assembling together.
Mwingine amekuwa too busy, haoni umuhimu.
One is just very busy. He doesn't see the significance.
Na ni amri ya Mungu.
And this is a command of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiache kusanyika pamoja.
Don't forsake assembling together.
Ni la Mungu hilo.
This is of God here.
Mwingine haoni umuhimu na hilo.
One doesn't see the significance with this.
Haoni.
He doesn't see.
Sasa yeye yuko nyumbani mwake.
Now he's just at home.
Ni sawa, si kwa sababu kwake ni mbali.
It's okay. It doesn't mean he comes from far.
Tukimaliza atafika na usiku.
Maybe at night. No.
Lakini ameamua hasikii umuhimu.
But he has just decided. He doesn't feel the significance.
Anangoja shida imekuja.
He is waiting for a problem to come.
Kuhudhuria kwake utamwona ni wakati wa tabu.
His attendance at a time of problems.
Wanamtafuta Mungu wakati wa shida.
They see God at a time of problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo yameharibika, kuna hatari ya kufutwa kazi, ni ugonjwa umekuja, ndio mashauri kwa wingi.
Things are distracted. There's danger to be sacked off. A disease has come around. That's one plenty of counseling.
Anasema nawapenda wale wanipendao.
He says, I love them, those who love me.
Kwa hivyo wapende watu wote.
So he doesn't love everybody.
Alimtoa Yesu mwana wa pekee kweli,
He gave Jesus his only begotten son truly.
lakini anafanya kazi na kujidhihirisha kwake yule apendaye.
But he works and manifesting himself to those who love.
Apendezwaye na njia zake, atii amri yake, atimizaye neno lake.
One pleased by his ways, one obeying his command, fulfilling his word.
Na Biblia inasema Mungu yuko juu, anatazama na anaonekana mahali neno lake limetimizwa, naye anahakikisha kwamba amelitimiza neno lake mahali neno lake limetimizwa.
And the Bible says, God is above, is beholding, and is seen where his word has been fulfilled. And he makes sure that he has fulfilled his word where his word has been accomplished.
Yuko huko kutimiza neno lake mahali neno lake limetimizwa, naye anatimiza neno lake, anajidhihirisha mahali hapo.
He's above in heaven, fulfilling his word where his word has been accomplished. And he fulfills his word. He manifests himself in that area.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa. Hata watu waseme, na ndugu yule alikuwa hali ile, leo ana mema.
Very true. People to say, and that brother there, he was in that state, today he has good things with him. When you follow him very well,
Ukimfuata, alitii Mungu, aliamini Mungu,
he obeyed God somewhere. He believed in God.
hakuwa na shaka na pendo lake, aliamrika kutimiza la Mungu.
He never doubted the love of God. He was commandable to fulfill that of God.
Mizigo iko, madeni yako, manyonge yako, lakini akadhihirisha pendo, kutii, kuamrika, kutenda Mungu alivyomwagiza.
Burdens were there, the debts were there, and weaknesses are there. But he manifested love to obey, be commandable, doing what God commanded him.
Mungu anajidhihirisha huko.
God manifests himself then.
Haleluya!
Hallelujah.
Si bure.
Not in vain.
Mungu hafanyi kazi kwa sababu tu unakaa kanisani.
God doesn't work because you just stay in church.
Anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema wale ambao wamemwekea Mungu tumaini lao.
He works with those who love him in giving them good things. Those whom have set their hope in God.
Ukisoma Waefeso 1:11,
When you read Ephesians 1:11,
walioitwa kwa kusudi lake ni akina nani?
those who are called according to his purpose
Ni wale ambao wamemwekea Bwana Yesu tumaini lao, maana yake wale wampendao Mungu.
are those who have set their hope in the Lord Jesus. The meaning is those who love him.
Anasema wale wanipendao Baba atawampenda, na mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe.
He says, those who love me, the Father will love them, and I with the Father will come to manifest ourselves unto them.
Hata kuna makaratasi, makaratasi uone yameenda huko.
Where there's a polythene paper, the polythene papers to go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi sitasahau.
Okay. I'll never forget.
Sitasahau.
I'll never forget.
Ni hicho hicho kidogo tena Mungu akaja, mwana wa pekee, na Mungu akaja nitolee kwanza.
Very little with me. Again, God came unto me. The only Son. God came and said, give unto me first.
Sinichimbe msingi, akasema hapana.
I set the foundation. He said no.
Si mwana amechukua mkopo, akasema hapana.
The child has borrowed a loan. He said no.
Nikitaka kunyamaza, sauti inakuja.
If I want to be quiet, the voice is bouncing unto me.
Nikisema mwana tarudi nyuma, nasikia sina amani.
When I said the child will backslide, I feel no peace with me.
Lakini nikisema kama hatimei na liwe liwalo, nasikia amani huo.
But when I say liwalo na liwe, what come to me, I feel peace coming up.
Kumbe ile amani ndio Mungu.
So the peace is God.
Nilipojaliwa kuamrika hivyo tu, nilisikia amani sijasikia tangu kuzaliwa.
When I was unable to be commandable, I felt the peace I've never felt from the time I was born.
Nilisikia amani ambayo sijasikia.
I felt the peace I've never felt.
Amani nyingine kabisa.
Very total different peace.
Amani kubwa nilisikia.
Very great peace I felt in me.
Hata kule nilikotumwa kule, nilisikia nahubiri na amani nyingine sijaiona.
Where I was sent, I felt preaching with a different peace I've never felt before.
Hata sikuwashuhudia.
I never testified to them.
Nilisikia amani kubwa sana.
I felt very tremendous peace.
Kumbe ni Mungu amenitembelea.
Yet it's God who has visited me.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki moja, wiki ya pili, nikasikia mtumishi anasema, mtumishi baba yetu mwenda zake Emmanuel Kamzo, Rimba hubiri urudi kesho.
1-2 weeks, I heard the servant of God say, our father, the late man, will come somewhere. Rimba, preach and come tomorrow.
Jumapili ijayo hubiri urudi.
The following Sunday, preach and come.
Usiache hata kitambaa uje.
Don't leave your own there.
Kuna ishara huko.
Pack everything. There's a sign here.
Nasikia amani.
I felt peace with me. Okay.
Ile amani ni Mungu.
Yet the peace is God.
Kupenda Mungu ni kuamrika.
Loving God means being commandable.
Nilipokuja anasema haya, ndoto zako Mungu amezitimiza.
When I came, he says, now, your dreams God has fulfilled.
Ni nini?
What is it?
Shika.
Take this.
Enda ukaanze kujenga.
Go and start the construction.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake, nasi katika huyo tupate kuwa sifa na utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Basi wacha.
In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will, that we should be to the praise of his glory, who first trusted in Christ.
Anasema na ndani yake sisi tulifanywa kuwa urithi,
He says, in him we are made to be inheritors, the heirs of the goodness of the world.
urithi wa mema ya duniani. Ndani ya Kristo Yesu utafanywa kuwa mrithi wa mema ya duniani, urithi wa uzima, urithi wa amani.
In Christ Jesus, will be made to inherit the goodness of this world, the inheritance of life, the inheritance of peace.
Ndilo Mungu alilotukutakia.
That's what God wished for.
Hata alipoona tumeasi Mungu, tumetenda maovu, lakini kwa sababu kusudi lake ni kutufanya urithi, turithi mema, akamtoa Yesu mwana wa pekee, akamtoa Yesu mwana wa pekee, akamtoa Yesu mwana wa pekee.
When he saw we've rebelled, we've committed iniquities, but because his purpose is to make us heirs, we inherit good things. He gave Jesus his only begotten Son. He gave Jesus his only begotten Son. And gave Jesus his only begotten Son because his purpose to make us heirs and glorify himself in your life and my life.
Maana kusudi lake ni atufanye urithi, ajitukuze maishani mwako na mwangu. Lakini yuko wapi amurikaye kuenenda kwa mapenzi yake?
But where is he commandable? To walk in his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakayeichukia dunia lakini afanye la Mungu, aitwe mjinga, asiye na maana, asiye na maendeleo.
Who will hate the world, but to do that of God. Be called stupid, worthless, no development with him.
Yuko wapi?
Where is he?
Leo dunia iko mbio kufanya.
Today the world is in a race.
Wanasema ni dunia ya digital.
They say this is the digital world.
Si msichana, si mvulana, si wa.
Not a girl, a boy, men and women.
Ndio maana ni tabu nyingi duniani leo.
That's why problems are full in the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja yuko mbioni kutafuta ya dunia hii.
Everybody's in a race, seeking of the world here.
Ndio Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Ni vilio huku na huku na huku.
It's cries all round.
Maana watu wamechagua bwana wao kuwa shetani.
Because people have chosen their master to be the devil.
Si mkubwa, si mdogo,
Not young or old.
si wa kanisani, si wa nje.
No, those in church, those outside also.
Nashangaa wengine wanasema
I'm surprised some say
wanaonywa la Mungu.
they're warned in that word of God.
Kweli ni harusi, lakini hii hali si nzuri jukwani.
Truly, it's a wedding where the dressing is not good here.
Wanasema usiletee mambo ya headquarters.
They say, don't bring us issues from the headquarters here.
Kumbe huko mna mambo yenu mwafanya yasiyo yale mwanzilishi alituachia.
So outside there, you have your own issues, which is not the founder left for us.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Msituletee maneno ya headquarters.
Don't bring us issues from the headquarters here.
Na wanaonywa kimungu, hiki si kimungu, kimungu ni hiki.
And they are warned in a godly way. God, the godly way.
Wanasema usituletee.
They said, don't bring unto us this.
Oh.
Okay.
Hai.
Okay then.
Utaona Mungu kesho hafanyi kazi kwa watu kama hao.
You'll see God tomorrow doesn't work in such a couple
Maana wanapenda dunia.
because they love the world.
Na mdunia si rahisi afuate kimungu.
And the Gentile is not easy to follow the godly way.
Mdunia si rahisi afuate kimungu.
The Gentile is not easy to follow the godly way.
Hata kimungu kwake ni upuzi.
The godly way to him is stupidity.
Lakini rahisi Mkristo kuiga kidunia, kusikia fedheha, maana anafanya kimungu.
But very easy for a Christian to emulate the world. Feeling weak because he's doing the godly work.
Kusikia ni aibu kutoenenda dhambini.
Feeling ashamed, not walking in sin.
Lakini mdunia hasikii ni aibu, haleluya, kutoenenda kimungu.
But a Gentile doesn't feel shame. Hallelujah. Not to walk in a godly way.
Lakini Mkristo anasikia ni aibu kutofuata kidunia.
But a Christian feels shame, not following the world.
Kule kuenenda kimungu anasikia ni aibu, hajivunii kwamba Yesu ni Bwana, amemuokoa, tamaa za ulevi zimemwondokea.
Walking in a godly way, he feels this shame. He's not proud of that Jesus is the Lord. He has saved him. The lust of drunkenness has gone away.
Mahali watu wanalewa, yeye ameshindiwa,
Where people take liquor, he has been overcome for.
anasikia fedheha.
He feels the weakness.
Hata mwingine kusema Bwana asifiwe katikati ya waongofu wanaona ni aibu.
One saying, praise God. In the midst of said people, he just says,
Yes. Ndani ya gari
in the vehicle, just hands.
kusema Bwana asifiwe wa ndugu, anasikia fedheha.
Saying, praise God, brethren, he feels the dismay.
Mungu atafanyaje kazi?
How will God work?
Ndio dunia ya leo hii.
That is the present world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikikuona garini huko nyuma, Bwana asifiwe ndugu,
When I see in a vehicle behind, I'll say, praise God, brother.
takusalimia.
I'll just greet you. I'm proud.
Najivunia Yesu ni Bwana, amenikomboa na dunia na mambo yake.
Jesus the Lord. He has redeemed me from the world and its affairs.
Nimemwekea yeye tumaini.
You've set your hope unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana niliitwa kwa kusudi la Mungu ajitukuze maishani, na hafanyi kazi na wasiompenda.
Because I was called according to the purpose of God to glorify himself in my life. He doesn't work with those who don't love him.
Anafanya kazi na wapendao, anajidhihirisha kwa wapendao.
He works with those who love. He is seen to those who love.
Tusomee
Read for us.
Yohana 14:21.
John 14:21.
Ndio nasema kupenda Mungu kunaanza na kukusanyika pamoja.
That's why I say, loving God starts from the word assembling together.
Soma Waebrania 10:25. Anasema msiache kukusanyika pamoja.
Hebrews 10. He said, don't forsake assembling together,
Mmoja asifanywe mzito na shetani,
lest one is made difficult and stiff by the devil.
kama desturi ya wengine wanaona uvivu kukusanyika.
As the manner of many is, you exhort one another.
Muonyane. Haleluya.
Hallelujah.
Kuenenda katika njia ya kweli, mahali mmekusanyika pamoja.
Walking in the true way, where you are gathered.
Hapo ndio kuna kuonyana, ndugu hivi sivyo, ndugu misemo hiyo sio.
That's why you warn one another. Brother, this is not right. Brother, this is not the way to speak out.
Hayo uko nyumbani kwako huko, watu watajueje mtu akusiolea watu?
Now you are in your home. How will people know you ridicule people?
Hata waseme hivi sivyo dada, watakurekebishaje na uko peke yako?
And say this is not right for you, sister. How will they correct you yet you are just alone at home?
Ukitoka sokoni uko nyumbani mwako, ukusanyiki pamoja na wenzako, watakurekebisha, ndugu hii sivyo, na mwenendo huu sio, watu hawazungumzi hivi, maana umekusanyika pamoja, lakini peke yako peke yako.
When from the market you are just at home. You don't assemble with your colleagues. They'll correct you, this is not right for you, brother. And this conduct is not right for you. People don't talk this way because you assemble. But just alone.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio faida ya kukusanyika pamoja.
That is the benefit of assembling together.
Anasema tusiache kama desturi ya wengine.
He says we should not forsake as it is the manner of many.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Tusomee hapo aliposema
Read for us.
Yohana 14:21.
John 14:21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved by my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye.
Him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me.
Haleluya!
Hallelujah.
Aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye.
Him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me.
Huyo ndiye anipendaye.
That is the one who loves me.
Na anipendaye mimi na Baba, ni Yesu anasema hivyo, tutakuja tujidhihirishe kwake.
And one loving me, I with the Father, Jesus saying that, will come to manifest ourselves unto him.
Hata hakuna uzima kuwe na uzima, maana amependa Mungu kuungama ile kweli, ameondoa aibu, anene ile kweli.
Where no life is life to come. Because he has loved God. Confessing the truth. He has done away with shame to speak the truth.
Alienda msitu gani?
He went to which bush and what he ate, where they slept, he says the truth here.
Alikula nini? Alilala pa wapi? Anasema ile kweli. Na Yesu alisema, ndugu, msiambiane uongo, muwe mwambiane kweli.
And Jesus said, brethren, don't lie to one another. You tell each other the truth.
Ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana.
Confess your faults to one another and pray for another.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
One covering his sins will never prosper. But whoso confess it and forsake will get the mercy.
Msionee haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Don't be ashamed of the gospel, because it's the power of God bringing salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Anajidhihirisha huo.
He manifests himself up.
Hata kusiko na uzima kuwe na uzima.
Where no life is, life to come.
Na ndio siri Baba alifunuliwa mwanzilishi.
And that is the secret revealed to our father, the founder father.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
ndio tukaona tunapona magonjwa sugu yaliyoshinda waganga na wataalamu.
That's why you are healed callous diseases that overcame the experts and the doctors.
Akafunuliwa hawa watu hawa wana maneno hawa wamefanya hawa katika jamii, hawakuogopa shemegi, maana shetani hana mama mdogo, shetani hana shemegi, shetani aliitwa shetani.
He was revealed for these people. They have committed issues in their close families. They never fear the in-laws because the devil doesn't recognize your aunt. The devil is just called a devil.
Maneno kama haya mpaka useme kweli
Such issues, it's until you say the truth here.
zinaitwa dhambi za mauti.
These are called the sins of death.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akafunuliwa hawa watu hawa.
He was revealed for these people.
Unawaombea kesho ni dalimeli, sijui kuna liameli tumboni.
You pray for them tomorrow. Again, they are feeling some roaring.
Wana magonjwa ya dhambi za laana.
They have the diseases caused by the sins of a curse.
Ndio akaanza kutufundisha.
That's why he started teaching us.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tumemwona Mungu wetu akifanya kazi.
And we've seen our God working.
Mbona leo tulegee, tuanze kuchukiana na kurudi dhambini?
Why today we are reluctant? We start hating one another and going back to sin.
Ndio mtaona Mungu afanye kazi.
That's why you see God is not working.
Maana umeondokewa na pendo.
Because you'll be denied the love.
Pendo alishiriki mabaya, halimfanyii jirani yake mabaya.
Love doesn't partake in evil. Doesn't do ill to the neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu apendaye Mungu, hata ukawa na mahali hakuna kanisa, maana uko kazini, hutashiriki dhambi.
One who loves God, even if there's a church, even if there's no church around, you won't partake in sin.
Na Mungu akiona umekusudia, anakupa uwezo wa kufanyika.
And God to see you decree, He'll give you the power to be made, so long as you love.
Bora wewe upende. Haleluya.
Hallelujah.
Atakupa uwezo wa kufanyika.
He'll give you the power.
Mke wa Potifa anaweka koti kwa hangu.
Potiphar's wife was hanging the coat, thinking Joseph is out.
Akiona Yusufu yuko hapo anangoja. Alipoangalia mtu ndiye huyo anakimbia.
When she looked behind, Joseph was...
Akaona atunge uongo.
She had to compose the lie here.
Basi uongo ukashinda kweli.
Now, the lie succeeded truly, but God now said, for me,
Lakini Mungu alisema, mimi ninalitazama neno langu kulitimiza.
I behold to fulfill my word.
Ninalitazama neno langu kulitimiza.
I behold to fulfill my word.
Mahali neno lake limetimizwa, naye analitazama alitimiza neno lake.
Where his word has been fulfilled, he'll also behold to fulfill his word.
Aliahidi kuokoa, mahali lake limetimizwa.
He promised to save where his word is fulfilled.
Mahali pameungamwa ile kweli, aliahidi nitaponya.
Where the truth is confessed, he promised to heal.
Basi akajua nitamuokoa, wacha akae jela, lakini nitamuokoa huyu.
Now that is it. He knew, I'll just save him. Let him stay in jail, but I'll save him.
Amedhihirisha kunipenda huyu kwa kuamrika kukimbia dhambi.
He has manifested loving me, being commandable to fly away from sin.
Hili ni pendo hili, kuonyesha Yusufu ananipenda, hafai kukaa jela huyu.
This is a love here, showing Joseph loves me. He doesn't deserve to stay in jail.
Basi yeye akatumikia jela.
So he served in jail.
Lakini Mungu ana plani nyingi.
But God has so many plans.
Akafanya Farao aote ndoto ambayo ilishinda manabii wake wote ambao amewaamini miaka yote.
He made Pharaoh to dream that overcame all the magicians, that he believed in them all the years.
Lakini kila nabii aliyekuja kumwambia tafasiri ni hii, dhamiri yake ikasema hapana, no.
But every prophet who came with the interpretation, his mind never concurred with them.
Mpaka manabii wake wote akasikia dhamiri yake hawakunitabiria vyema.
Till all the magicians, he felt it's not okay. They never interpreted well to me.
Akaambiwa basi kuna mtu huko gerezani anaitwa Yusufu, yule uliyemfunga yule kwa kashfa ya na mkeo.
He was told there's one in jail called Joseph, the one you imprisoned, because of the allegations committing.
Oh, ni nini huyo?
What is it?
Tukimwangalia na misemo yake yaonekana ana Mungu na Mungu wake anaweza kutafasiria maneno.
When you look at him very well, and his utterances, it sounds he has a God, his God can interpret unto you.
Mleteni mara moja.
Bring unto him to me straight away.
Wewe ndiwe Yusufu?
Are you the one called Joseph?
He.
Yes.
Haya, Mungu wako anitafasiri ndoto hii.
Now you're God now to interpret this dream unto me.
Akasema, Mungu wa baba zangu
He said, God of my fathers,
nitamuomba atanipa tafasiri.
I'll pray unto him. He'll give me the interpretation.
Hey, ndoto gani baba?
What is it, Father?
Nimeota mimi ng'ombe wanono 7 wanamezwa na waliokonda kabisa.
I've dreamt fat seven oxen consumed by lean seven oxen.
Alafu masuke ya mpunga manono 7
Then the 7 lean ears,
yanamezwa na masuke membamba ambayo yamekonda.
lean fat ears consumed by, I've called my prophets, they've been defeated to interpret this unto me.
Nimeita manabii wangu wameshindwa kunitafasiria vile ninavyotakikana. Akamwambia bwana mfalme, wacha niombe Mungu wangu atanipa tafasiri.
He told him, King, let me pray to my God here.
Yusufu akaomba Mungu wa baba yake.
Joseph prayed to the God of his fathers.
Mungu akampa tafasiri.
God gave him the interpretation.
Akamwambia Yusufu, usiogope.
He told him, Joseph, don't fear.
Tafasiri ya ndoto hii ni kwamba kuna miaka 7 ya mazao manono yatakuja.
The interpretation of this dream is there are 7 years of bountiful harvest will come.
Baada ya hiyo miaka 7 ya mazao mengi Misri, kutakuja miaka 7 ya njaa kali sana.
After the 7 years of bountiful harvest, 7 more years will come of very great famine.
Hata Wamisri wasahau kwamba kulikuwa na mavuno.
The Egyptians will forget they had the bountiful harvest.
Vile vile yale masuke 7, hivyo hivyo ni miaka 7 ya mavuno manono.
The same way the 7 years, that means the 7 years of great harvest.
Kwa hivyo nimwambie mfalme, wakati wa miaka 7 ya mavuno asiuze chakula kama anavyofanya kwa nchi zingine.
So tell the king here, at a time of 7 years of the harvest, he should not sell the food to other countries as he does.
Ajiwekee akiba ya chakula nchini mwake, maana kuna miaka 7 ya njaa itakuja.
Let him keep the food in the stores, because there are 7 years of famine that will come.
Oho, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, Bwana amenifunulia tafsiri ya ndoto yako.
Okay. He went to the king and told him, my king, the Lord has revealed unto me the interpretation of your dream.
Ehe.
What is it?
Alipozungumza akamwambia hiyo ni kweli yenyewe Yusuf.
When he talked out, he told him that is very true here.
Hiyo umesema hiyo ni kweli yenyewe kabisa.
What you've said is very true. That is very true.
Haya, niambie nifanyeje?
Now tell me, what should I do now?
Sasa jenga ghala
Now construct the storehouse.
nyingi katika nchi yako, ni ngano, ni wimbi, ni maharagwe, ni ufuta, ni pojo.
Very many in your country. Be it wheat, beans, be it sesame, be it green grams.
Usiuze, weka ghala.
Don't sell anything. Just keep in the stores.
Mahindi usiuze.
Maize. Don't sell anything here.
Tafuta waziri atakayesimamia hili.
Seek for the minister to manage all this.
Akasema waziri ni wewe,
He was told, you are the minister here, not someone else.
si mwingine. Haleluya!
Hallelujah.
Kutoka jela mpaka waziri wa ukulima Misri.
From jail to ministry. The minister of agriculture in Egypt.
Kutoka jela mpaka waziri.
From jail to ministry.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana alidhihirisha pendo kukimbia dhambi.
Because he manifested love, fleeing away from sin.
Amen.
Amen.
Na mbiu ikapigwa ya mgambo
And the alarm was made.
na hakurudi jela tena.
And he never went back to jail anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka akaja akaokoa ndugu zake na baba yake.
Till he saved his siblings and his father.
Maana njaa ilikuwa kali mpaka ikafika huko huko kwa nchi yao.
Because the hunger was so serious till he got to their country.
Wakaja ndugu zake wanatafuta chakula.
His siblings came seeking for food.
Mara ya kwanza wakarudi wakaenda.
First time they came and went back.
Hawakumtambua. Mara ya pili wakaja.
They never recognized. The second time they came again.
Akaagiza wapewe chakula
He commanded them to be given food
na watoe pesa, lakini akaamuru zile pesa zao bado ziregeshwe mle kwa magunia yao zikafungwa.
and give them money, but he commanded their money still to be packed in their sacks.
Akaagiza wale kesha, akawasema yule na yule na yule na yule,
He commanded the cashiers to say, that person and that person and that person there.
umepokea pesa zao eh?
You've got their money, yes.
Haya, wakati mnafunga magunia huko store, pesa zao zifungie humo.
Now, at the time you are packing, just take the money back to their bags.
Walipofungua,
When they opened,
walipoangalia mizigo yao, hela zimeregeshwa.
when they checked on in the luggages, okay, the money is returned back.
Wakaenda kumuuliza Yusufu, mbona wameregesha pesa?
They went to ask Joseph, why have you returned the money back to their bags?
Zimeregeshwa kwa nini? Akasema mimi najua.
He says, I know that.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi ndugu zangu, mmesahau yule mliyemuuza.
You are my siblings. You've forgotten here. The one whom you sold. Okay.
Wakiangalia hiyo jinsia, na ni kweli.
Looking at the facial, it's very true here.
Endeni mkamwambie baba yangu na ndugu zangu, muje huko.
Go and tell my father and my siblings, all of you come this side.
Wa!
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema ni upendo wa namna gani?
They were surprised. This is so great love here.
Si ndugu yetu angetumaliza tu kwa yale tuliyomfanyia mabaya, lakini yeye ametutimizia pendo.
Our brother would have destroyed us in what ill we did unto him. But he has fulfilled love to us.
Hakuwa na kisasi cha kuregesha mabaya kwa mabaya.
He never had vengeance to return evil unto evil.
Akaokoa ndugu zake na baba zake.
He saved his siblings, his father,
Waziri mkuu kutoka mfungwa anasema Mungu Yesu Kristo,
the chief minister. From the prisoner, Jesus Christ says,
yeye anipendaye, anipendaye ni nani?
him who loves me, who loves me?
Ni yule ashikaye amri zangu.
The one who keeps my commandments.
Ninahubiri tena nina kola kubwa, lakini je, naweza kuamrika nipende mke wangu?
I'm preaching. I have a big collar with me. But can I be commandable to love my wife?
Au nikitoka hapa huko nje ni pilipili, hata mke anashangaa, tena ni huyu anayehubiri kweli?
Or when I leave here, I go outside there. It's hot pepper. The wife is suppressed with me. Is he the one ministering truly?
Mbona hana kuachilia?
Why doesn't he pardon?
Mbona anaweza kuzira hata chakula asile?
Why can he boycott food and fail to eat?
Maana amekwazika, hata alale na njaa, mbona hana msamaha?
Because he's offended now. Sleep without food. Why is he not forgiving?
Lakini akisimama jukwani ni wembe, hata watu watalia kanisa zima, lakini yeye haamriki kusamehe hata mke.
But when he stands on the pulpit, people will weep the whole church. But he is not commandable to forgive the wife.
Na Yesu alisema samehe nao utasamehe.
And Jesus said, forgive, you shall be forgiven.
Ndio mimi huogopa kuhubiri sana.
That's why I normally fear preaching.
Ni kazi nzuri, lakini waweza kuhubiria watu waende mbinguni na wewe usiende.
It's a very good work. But you can preach people to go to heaven, then you fail to get to heaven.
Maana Yesu alisema wanayowaambia hao wanafunzi wangu Mafarisayo hawa, shikeni na kutenda, lakini jinsi ya mwenendo wao msifanye.
Because Jesus said, what my disciples tell you, to the Pharisees here, you keep them and do them. But their manner of life, don't emulate.
Maana wao wanaotoka mizigo ambayo wenyewe hawabebi.
Because they burden you what they can't carry themselves.
Fanyeni mtaokoka, lakini msige mwenendo yao.
Go ahead, you'll be saved. But don't copy their manner of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo anasema wewe uhubirie wengine, je, wewe nawe wahubirika?
That's why Paul says you preach to people.
Umwambiaye mwingine asiibe, je, waiba mwenyewe?
You tell someone not to steal, do you steal yourself?
Basi ni rahisi kumwambia mwingine la Mungu, lakini wewe sasa nawe sasa, ili Yesu ajidhihirike kwako, hata uone baraka, nawe uamrike kumtolea Mungu.
So it's very easy to share the word of God to someone. But for you now yourself, for Jesus to manifest himself unto you, that you see blessings, you too be commandable to give unto God.
Nilishangaa siku moja tunafanya kazi mahali na ndugu mmoja mhubiri mwenzangu, tulikuwa tumeenda kujenga kanisa lingine pande hizo.
I was surprised. We were working with my fellow preacher. We had gone to construct a church somewhere.
Yeye akawa ametangulia huko na ni kwao,
He had gone there, that was their village.
na ndio sehemu za kwao hizo.
And that is their location.
Akawa amepewa nyumba hapo karibu na kanisa na mkeo anakaa.
He was given a neighboring house to the church with his wife.
Sasa yeye akawa hana kanisa saa hiyo.
Now, he was not given the church to pray that time.
Amen.
Amen.
Sasa mlango wa mhubiri ndio huu, jukwaa ndilo hili.
Now, the pulpit is here.
Yeye ameketi kiti hiki hapa na mimi niko pale nahubiri.
He is seated at the chair next to the door, and the preacher is here preaching.
Lakini nikimwangalia
But when you look at him,
mwenye kufunga mkutano akifunga ametoka tayari.
after the prayers, he's the first person to go out.
Hata wakikapo hajafika wakisadaka yeye ametoka.
The basket is not there to give the alms.
Amen.
He has gone out already.
Wiki ikaisha, wiki mwezi ukaisha.
The whole week, a number of weeks, a number of weeks, a month, the whole month.
Akasema na huyu mwenzangu anatoa saa ngapi sadaka?
I said, my brother here, what time does he give the alms?
Hawa pengine anafuata makarani kule, maana ni nyingi mno.
Maybe he goes to the clerks because he's a preacher.
Nikawa nataka kuuliza huyo mkewe, na huyu mzee wako Mbona mimi sioni akingoja kikapu angaa atoe sadaka?
I wanted to question the wife. And your husband here, I don't see him waiting for the basket and give the alms.
Wakati naweza kumuuliza huyo mkewe,
At a time I'm thinking to question the wife.
mwenyewe akanifuata tayari.
She came unto me herself.
Akaniambia na mashauri.
She says, I have the counseling with me.
Haya, njoo.
Okay, just come.
Naambia mimi nashangaa na mzee wangu.
She says, I'm surprised with my husband.
Atoe sadaka.
He doesn't give the alms.
Atoe sadaka.
He doesn't give the alms.
Kivipi?
How?
Na si kwamba hatuna hela.
It doesn't mean we don't have the money.
Lakini atasema, namwambia si uchukue sadaka.
But when I tell him, take the alms, he says, you take the money.
Anasema chukua wewe. Mimi nimejitoa tayari kuhubiri, sadaka tosha.
I've already devoted myself to preach enough alms.
Ah, ndugu usichukue sadaka.
Okay. Brother, take the money here, the alms.
Anasema mimi kule kuhubiri tayari hivyo mimi nimekuwa sadaka tayari.
He says, preaching to me, already I'm the sacrifice, okay.
Oh, anasema hivyo eh.
He says so, okay.
Kumbe ndio wamuona mkavu mkavu, ni kama hapati kitu, ni kama wandugu hawamwambii angaa shika hiki angaa ni sadaka.
That's why you see him so devastated, as if he doesn't get anything with him, as if brethren don't gift him.
Anasema
Okay.
hatoe sadaka eh.
He doesn't give the alms, no, totally.
Anakaa miezi yote hatoe.
He said all the months he doesn't give the money.
Nakwambia nilikuwa dhamiri yangu nataka nimuulize huyo mke, lakini siku moja ya pili akaja mwenyewe tayari.
I wanted to question the woman, but after 2 days, she came herself unto me.
Ah!
Okay.
Amen.
Amen.
Nikasema oh, kumbe
I said, okay, that's the reason. He's not commandable.
haamriki na Mungu hana upendeleo.
And God is not respect of persons.
Anafanya kazi na wampendao.
He works with those who love him.
Ana kazi nzuri kweli, lakini hapa hapendi Mungu kwa hili.
He has a good work, but he doesn't love God here.
Na baraka zaje kwa kumtumikia Mungu.
And blessings come through serving God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asha, ndo nikashangaa kumbe ndugu huyu ni mkavu mkavu.
I was surprised. So this brother here, so devastated and dry.
Hata washangaa mbona?
Okay. You are surprised. What is the cause here?
Kumbe anamtendea Mungu dhambi.
So he's committing sin to God.
Ndio kwa Biblia kuna mama mumewe alikufa masikini akaacha madeni.
That's why in the Bible there's a woman. Her husband died poor and left the debts.
Na ni pastor.
And he was a preacher.
Akamfuata Elisha, maana wadeni wamekuja kuchukua watoto wawe fidia ya madeni yao.
He followed Elisha because the creditors had come to take the children to compensate their.
Akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, niombee kwa Bwana.
She said to the servant of God, Elisha, pray to me to the Lord.
Si wewe wajua mume wangu alikuwa mtumishi, ameacha madeni na wadeni wamekuja.
You know my husband was a preacher. He has left the debts and the creditors have come here.
Oho.
Okay.
Sasa nikufanyeje sasa?
Now, what should I do unto you now?
Niombee kwa Mungu.
Pray for me to God.
Akasema hakuna hiyo.
He said nothing like that.
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Maana huyo mama naye alikuwa mgumu kama mumewe.
Because the woman too was mighty like the husband.
Chake ni chake.
Her own belongs to her only.
Ana pepo sina kitu.
She had a demon. I don't have anything with me. She was told, what do you have?
Akaambiwa una kitu gani? Sina.
I don't have anything with me.
Mafuta kidogo tu ya kukaranga mimi na wanangu tufe.
Only some little oil. To fry with my children, we eat and die. Okay?
Mafuta ya kidogo.
Some little oil, the same very little oil.
Haya haya hiyo mafuta hiyo. Majirani kwanza, majirani kwanza.
The neighbors first.
Jaza bakuli zao majirani.
Fill their bowls.
Ondoa ugumu.
Do away with meanness.
Bwana akamjalia kutii.
The Lord enabled her to obey.
Akamjalia kutii. Majirani kwanza, majirani.
He enabled her to obey the neighbors first.
Akatuma watoto wake majirani kwanza, bakuli zao.
She sent the children to the neighbors, the bowls to be brought here.
Jirani wa kwanza ni Bwana Yesu.
The first neighbor, the Lord Jesus.
Ana bakuli zaka, shukurani, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Here the bowl, here the bowls, thanksgiving alms, constructing churches.
Mijengo, kujenga makanisa. Haleluya. Hizo ni bakuli za Bwana Yesu.
Hallelujah. Those are the bowls of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipomaliza kujaza majirani wote, haya akasema nimemaliza, umemaliza.
When she filled the bowls for all the neighbors, now she said, I finished up.
Haya iliyobaki enda sokoni ukauze.
Now, the remaining go to the market and sell.
Akalipa madeni, akapata chakula, njaa mpaka njaa ikaondoka.
She paid the debts and got the food till the hunger went away.
Mungu hana upendeleo, anafanya kazi na wapendao.
God is not respect of persons. He works with those who love.
Na kupenda Mungu ni kuamrika.
And loving God means being commandable.
Umeimba kweli hata ni kama malaika, lakini ukiona Mungu hafanyi kazi maishani mwako, angalia hapa, sio ni kuokoka.
You've sung like an angel truly. But when you see God doesn't work in your life, look very well. I'm not saved here.
Ni lipi la Mungu? Ni amri gani ya Mungu siipendi?
Which command of God don't I love?
Hadhihiriki hapa.
He doesn't manifest himself here.
Naye anasema yeye anipendaye ni yule ashikaye amri zangu, na mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe.
And he says, him who loves me is the one keeping my commandments. And I with the Father will come to manifest ourselves unto him.
Hapa hadhihiriki maishani mwangu, hapa hakuna wokovu na hapa hakuna wokovu.
Now, he doesn't manifest himself here. In my life, there's no salvation in this area. And no salvation in my life here.
Ni lipi la Mungu nalichukia?
Which word of God am I offended with?
Ni wapi siamri kutimiza la Mungu?
Where am I not commandable to fulfill that of God?
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ndilo swali Mkristo jiulize.
That is the question to a Christian. You question yourself.
Nikija kanisani inaonyesha upendo mwingi kwa ndugu na wadada, lakini inaweza kuwa ukienda nyumbani kwako wewe wokovu umewacha wapi?
When I come to church, I show a lot of love to brethren. But when you go home, maybe, the salvation live right here.
Na wokovu ni kule nyumbani, si hapa kanisani.
And the salvation is set at home, not in church.
Hapa kanisani hakuna atukanaye mtu, hakuna asemaye kwa mwenzake kwa ukali, lakini pepo kungoja pako umetoka geti.
In church, no one speaking ill. No one stand to any other. But the devil waits for you when you leave the gate.
Amen.
Amen.
Ukija pale geti waingia kanisani, pepo zingine zinabaki hapo.
When you come to church, the demons stay aside.
Na ngoja Rimba wangu hapa,
I'm waiting for my Rimba outside the gate.
yule wa kukasirika na maneno madogo madogo.
One is angry because of very petty things at home.
Kuna wamama wengine wako kanisani humo, hata wanashangaa.
Some men are in church here. Some women are suppressed in church here.
Anashangaa ndugu, basi anaongea na amani, anasalimia na amani na wadada wengine, Bwana asifiwe dada.
The brother is speaking with a lot of peace. He's greeting people with peace.
Na wanashinda, na mbona ndugu huyu kule kwangu nyumbani hasemi hivi jamani?
Praise God, sister. And they're surprised at home, he doesn't talk this way. Okay, so could he be this type of a person here?
Basi kama angekuwa hivi, kumbe ni pepo zimemngoja pale gate B.
Yet the demons are just waiting for him outside the gate.
Na kama umekuja na gate A, zinajua wakiona wabadilisha gate zinarudi kule tena.
If the demons know,
Wanasema amewaza kurudi na gate A sasa.
the demons say, he is thinking coming by gate A.
Wako mbio wanakungoja huko.
They are waiting for you at gate A.
Ukishatoka gate tu,
Once you come out of the gate, okay.
vile umeishi unaongea na wenzako hapa na dada wa wenzako na waume wa wenzako.
The way you are speaking with people inside here.
Ukitoka hapa tu umebadilika. Na wewe mbona wakanyaga namna hii kwa nini?
When you get outside, you are, why are you walking this way?
Tembea kama gologolo. Wapo roho mbaya ziko.
They are there.
Dada nashangaa.
The wife is surprised.
Waanza kumsukuma sukuma tayari na wewe nawe.
You're already kicking her away. Why are you walking this way?
Tembea kama nini hapa?
Why are you walking like?
Na mimi mambo yako yale ya nyumbani mister.
And what you told me at home, first of all, in the morning, what did you tell me?
Kwanza asubuhi umeniambiaje? Ndugu, sisi tume kanisani, ya kanisani yameisha sasa.
But we, the church,
Asha. Amen. Zinajua kungoja watu hizo pepo zinajua.
the demons know waiting for people outside the gate.
Watapita hata 100 zinakungoja wewe, maana siwa hizo.
People will pass, 100
Zinangoja ng'ombe yuko wapi?
people will pass. They are waiting for Ngombe here.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Very well.
Hata wapita akana Rimba sasa mimi ni wa ng'ombe.
Even if Rimba pass, they say, we are waiting.
Wewe wako ni huyo Amani ndugu.
This is your client, peace.
Mimi nangoja ng'ombe wangu.
I'm waiting for my Ongombe here.
Haya. Waenda wapi?
Okay, then.
Wangu ndiye huyu.
Where are you going?
Wangu ndiye huyu.
This is my client here.
Yule mwingine anabaki.
Okay, the other remains.
Mimi nangoja Joshua wangu Katana.
I'm waiting. I'm waiting for Katana.
Paka see waishe wote kila mmoja.
Till all are finished. Everybody.
Maana anakuona hujapenda kugeuka.
Because it says you don't love to change.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hujaamua, mbona mimi naishi hali hii?
Because you've not decided, why am I living?
Yesu nigeuze.
Jesus changed me.
Hajaona umekusudia Bwana.
He has not seen you determined.
Na Yesu anasema hatuwezi wenyewe bila yeye.
And Jesus says, we can't on our own without him.
Heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa.
Blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, they shall be filled.
Mimi nikawa na mashetani.
I hear the demons with me.
Nikija hapa na upendo mwingi.
When I come here, I have a lot of love with me.
Nikienda Kitale huko basi nahubiri na amani.
When I go to Kitale, so I preach with peace.
Hata asima zimetulia.
Asthma will settle down and go away.
Lakini nikifika hapa Weybridge hapa,
But once I'm nearing my home here, my heart burns down.
roho inawaka tayari. Wow.
Okay, I'm suppressed, but I'm going to my home.
Nashangaa mimi sinaenda nyumbani. Basi tayari amani yakosekana tayari.
Already the peace is limited from there.
Nikiweka bagi langu tu hivi hivi, maana sina roho ya kusamehe.
Once I put my bag down, because I don't have the spirit to pardon,
Ni mtu wa kulaumu na kuhukumu maneno madogo madogo.
I'm one who blames and judging so many petty things.
Sasa nikifika Weybridge hapa tu nasikia roho.
So when I'm coming nearby here, I feel now the vehicle is coming down from the front.
Sasa gari yateremka kwa mama mwanzilishi na kuja hivi. Nasikia tayari amani sina.
I already feel no peace with me.
Nikisema hodi kwa nyumba tu nasikia tayari kifua kimeanza kubadilika.
When I knock in my home, I feel the chest is already changing
Maana nina roho isiyofanya suluhu.
because I have a spirit without solution.
Na Yesu alisema, sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa, msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
And Jesus said, forgive, you shall be forgiven. Pardon shall be pardoned too. Don't condemn lest you condemn.
Hilo kwangu lilikuwa gumu hilo.
That was very difficult unto me.
Nikaona humu naombewa asima haiponi.
I was prayed for asthma here, but nothing.
Mpaka 2001 mtumishi wa Mungu mwenda zake mchungaji
Till 2011, the shepherd of the Lord, Mchungaji, preached that December.
akahubiri Disemba hiyo. Uponyaji naona lakini haudumu,
I see the healing, but it's not enduring because I've not loved God.
maana sijapenda Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu wa kuhukumu haraka.
I'm one who judges easily.
Nikawa nashangaa kuungama dhambi na ungama, lakini mbona Yesu hajidhihirishi?
I used to be surprised. I'm confessing sin. But why doesn't Jesus manifest himself?
Sijaamrika kuachilia wa nyumbani mwangu.
I'm not commandable to pardon my partner at home.
Na Yesu alisema achilia nanyi mtaachiliwa.
And Jesus said, pardon shall be pardoned too.
Sameheni nanyi mtasamehewa.
Forgive, you shall be forgiven too.
Uchungu wote na ghadhabu na matukano yasiwe kwenu, bali muwe watu wa kusameheana, ndivyo Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi.
All the bitterness, clamor, and wrath not to be seen in you, but be people who forgive one another. That's when the Heavenly Father too will forgive your trespasses.
Mpaka nilipojaliwa roho hii.
Till I was enabled that spirit.
Leo
Today, no.
hata ukanifanyaje, nimeacha hapo tayari.
Whatever you do unto me, I leave it right there.
Silana neno na mtu.
I don't sleep with something against anyone.
Neno la mtu nilale nalo.
I sleep with something in my heart.
Hata nilale saa sita za usiku usingizi ufanye kuniiba.
I sleep late because of an issue in my heart.
Nyuma hapo nilikuwa naweza kulala saa sita za usiku.
I could sleep late before because I'll think that brother, why?
Maana nitawaza ndugu yule kwa nini? Na dada kwa nini amefanya hivi?
And why has my wife done this?
Usingizi unafanya kuniiba saa 6.
I'll just sleep very late at midnight.
Nikiamka bado usingizi upo.
When I wake up, I'm still dozing.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutumia mtumishi wake mchungaji Mshauri.
But I thank God of the founder for using his servant Mchungaji.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana akaniokoa, akanijalia kupenda.
The Lord saved me. He enabled me to love.
Amen.
Amen.
Leo moyoni mwangu silali neno na mtu.
Today in my heart, I don't sleep with something against anyone.
Na tangu siku hiyo nikiweka kichwa hivi, usingizi umekuja tayari.
And from that day, when I put my head down, the sleep comes.
Yesu akaja akajidhihirisha.
Jesus came and manifested himself.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us to finish up.
Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
He says, don't love the world or the affairs of the world.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
When you love the world, the love of God is not in you.
Dunia leo Mungu anashindwa kufanya kazi pamoja na wanadamu, maana hawapendi Mungu, wanapenda dunia.
Today, God is not working with human beings because they don't love God, they love the world instead.
Wana saumu ndefu ni nzuri, wanaombi marefu ni vizuri, lakini wakutoka humo kanisani wafanyayo ni tofauti kabisa.
They are fasting long, okay? They are lengthened prayers, okay? But when they leave the church, what they do is totally contrary.
Wanaiga maendeleo ya duniani, si vijana, si wamama, si wazee.
They are copying the trend of the world. Not boys, girls, men and women.
Ndio nikawashuhudia juzi Jumapili hapo.
That's why I testify to you on Sunday here.
Utaona mama rinda lake ni bakuli, tena mume ndivyo anavyotaka.
You'll see a woman is halfway naked. Again, the husband likes it so much.
Sasa mimi sitaki nguo.
He says, I don't want these long dresses here.
Sasa wamuuza mwenyewe mkeo kwa wanaume wengine.
Now, you are selling your wife to men. Why?
Atafuatwa hata aingie kichochoro gani.
She'll be followed to whichever street.
Utaona akisimama duka fulani na mwingine naye amesimama hapo.
You'll see when she stops in her shop, one comes next to him, next to her.
Na yuko distance fulani,
And is a bit far from
anangoja mahali
waiting
ambapo hapana faragani.
where it's not open that way.
Tena wasema mimi ndio maendeleo haya mke wangu haya.
Then you say, this is a development to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu gharimika hata haendi Nairobi, lakini ameona mkeo umemwacha uchi uchi, huku umemficha nguo ya vinondo zote ziko nje.
There are people who bear the cost. He was not going to Nairobi, but he has seen your wife, you've left her naked. Off shoulder, the breasts are outside.
Na wengine tamaa zao ni matiti ya mwanamke, maana anafunikwa nguo rangi yake ni tofauti.
And some are thinking about the breast because she's a bit light-skinned.
Na hizi ni mifuko ya chakula cha mtoto, maziwa ni mikoba ya maziwa.
And these are the bags for the milk for the child.
Basi missionary alikuwa akahubiri mpaka mimi nikasema, alikuwa akasema wengine ninyi tamaa zenu ni kwa matiti ya wanawake, na hii ni mifuko ya maziwa ya mtoto.
Now, missionary used to preach a lot. He used to say, some of you, you are lusting the breast so much. And these are the bags for the milk for the child. Okay.
Basi nikawaza mimi kweli.
So I really thought deeper.
Amen.
Amen.
Sasa mwingine tamaa zake ni hapo hapo.
Now, one is just lusting the breast a lot.
Nao unamwambia marinda ya kufunga huku mimi siyataki.
And you tell her to dress off shoulder.
Siku hizi kuna madresi, huu mkono ni yani limepaka hapa tayari laja hivi.
Now we have the off shoulder and sleeveless dresses.
Mimi huwaza halitaanguka lile.
I normally think,
Halina mkono umekuja hivi limepaka hapa tayari.
no sleeve and off shoulder.
Na waongofu leo wanaona Miracle Revival inawafunga funga, wanataka wavae hivyo.
And saved people today, they see Miracle Revival is restricting them. They want to dress that way.
Ni waongofu, hata waliona ishara ya kuokoka, lakini leo wamechukia, hawapendi tena Mungu.
Saved people truly. They saw a sign to be saved. But today they are offended. They don't love God anymore.
Tunafunga funga humu, sijui vaeni hivi.
We are restricted here. I don't know, dress this way.
Oh.
Okay.
Pendo la Mungu anaposema vaa kwa heshima Mungu, huwa anakupenda, hataki upotee.
The love of God, whenever I say, dress honorably, normally God loves you. He doesn't want you to end in perdition.
Mungu aliposema msizini, si kwamba anakunyima raha duniani, anataka uwe mzima, magonjwa ya laana yasikupate, utayapeleka paka kwa mkeo nyumbani.
When God said don't commit adultery, He's not denying the pleasure of this world. He wants you to be well. The disease of a curse not to come upon you. You will even take to your wife at home.
Amen.
Amen.
Ni pendo la Mungu hilo.
This is the love of God here.
Kukwambia vaa kiheshima ufunike sehemu zako, maana yake Mungu anakupenda.
Telling you to dress honorably, the meaning is God loves you.
Hataki uingie dhambini.
He doesn't want you to get to sin.
Anataka wewe uokoke, tena uokoe na wengine.
He wants you to be saved. Again, you save other people too.
Anakupenda.
He loves you.
Mafisi asikupate.
The hyenas not to attack you.
Kuna watu ni mafisi huko.
There are people who are hyenas outside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakunasa.
They'll trap you.
Fisi wewe umebeba nyama na itakufuata mpaka wapi?
A hyena, you are carrying a piece of meat. It will follow you to the end.
Hujui kuna historia inasema fisi alifuata mpaka
Don't you know there's history that says the hyena followed?
huku kunanuka na huku kunanuka, akapasuka hapo. Maana kote kote anataka.
The hyena was deciding both sides.
Wewe umevaa hali ya kuwa
You're dressing in a state that
hata asiye na safari avunje, asiyetaka kwenda kule wanakoenda akate tikiti ya kufuata.
one who was not traveling but to book the fare and follow wherever you're going.
Amen.
Amen.
Haleluya. Je, wataka Mungu afanye kazi na wewe?
Hallelujah. Do you want God to work with you?
Anafanya kazi na wapendao katika kuwapatia mema.
He works with those who love in giving them good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba, na mimi na Baba tutakuja kujidhihirisha huo.
He said, him with my commandments and keeping them, that is the one who loves me. And one who loves me shall be loved by my Father, and I with the Father will come and manifest herself unto him.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
So ukiona wewe maishani mwako unajiona unapenda Mungu, lakini ukiona Mkristo,
So when you see in your life, you feel loving God. But if you are a Christian,
lakini kuna mahali Mungu hafanyi kazi,
there's an area God doesn't work.
kuna mema fulani maishani mwako huoni Mungu anafanya kazi, huwa una mahali hupendi Mungu.
God is not working in your life. Normally there's an area you don't love God.
Haleluya.
Hallelujah.
Muombe Mungu, hata usitafute.
Pray to God. Don't even seek around.
Wewe Mungu ulisema wewe na mwanao Yesu mtajidhihirisha kwa amurikaye, kwa apendaye.
God, you say, you with your son Jesus, you will manifest yourself to one who loves and commandable.
Hujidhihirishi hapa maana mimi sipendi.
You don't manifest yourself because I don't love.
Umechukizwa mahali katika amri ya Mungu.
You are offended somewhere in the command of God.
Mwambie Bwana niokoe.
Tell the Lord, save me here.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa baba mwanzilishi, ninakurejesha shukurani, maana unalirudia neno hili, maana unakusudi Bwana. Ulifanya kazi katikati yetu, ukadhihirika kutuponya magonjwa sugu. Leo shaka imeingia, hofu imeingia kwa wale wale waliodhihirika kwao, maana ulidhihirika kwetu tulipopenda, hatukuwa na maswali, kwa njia ya haki tuliyoongozwa na mwanzilishi wako, tukawa na kupenda na kutenda bila shaka yaliyo mapenzi yako. Tangu shaka ingie, hofu ingie, pendo la hofu likaingia, ndio vilio vimekuwa vingi. Yale madogo madogo waliokuwa na imani nayo leo ni shaka, maana shetani aliwaondolea pendo. Regesha pendo la Mungu ndani ya watu wako Bwana, walio hapa, walio nje, kila kuchukizwa kulikoingia ndani ya watu wako, ponya Bwana, wape watu wako pendo kamili lisilo na hofu, maana wameingia shaka na upendo wako, wamerudi Bwana kushuhudia mambo ambayo si haki. Shetani amewatawala kuwatumikisha katika mambo yasiyo haki. Regesha pendo la Mungu ndani ya watu wako Baba, kwa watoto wetu, kwa wakubwa, kwa wadogo, uwajalie hofu ya Mungu Bwana, wakuogope wewe, wakupende wewe, maana unawatakia mema. Una njaa ujidhihirishe maishani mwao kama kwanza. Sante Baba kutimiza kutenda, Mungu wa mwanzilishi. Wewe ni Mungu usiye na upendeleo, unafanya kazi kwa wapendao, na kupenda ni kuamrika, kugeuka, kuenenda kwa amri zako Bwana. Ulidhihirika kwa wengi katika neno lako, hivyo hivyo huna upendeleo. Sante Bwana kutenda, kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, shida yako si kitu, kutofaulu kwako si kitu, lakini ukiona una imani kwa Mungu, hata unajihisi unampenda, hata unamuomba, hata waweza piga magoti uombe kwa masaa mpaka asubuhi, lakini shida ile haiondoki.
Beloved, most loved by the Lord Jesus, your problem is nothing. Your failures are nothing. But when you see you believe in God, you feel you love Him, and you pray unto Him. You can kneel down and pray for hours to morning, but the problem is stuck there.
Una mahali hupendi Mungu, una mahali wachukizwa.
There's an area you don't love God. There's an area offended.
Rudi nyuma, angalia ni wapi Chukizwa na amri ya Mungu.
Go back. Look, where are you offended by God?
Maana anasema mimi na Baba tutakuja jidhihirishe kwako, kwa mtu aamurikaye kufanya mapenzi ya Mungu.
Because he says, I with the Father will come and manifest ourselves unto him, to one who is commandable to do his will.
Mwambie Bwana nisamehe, uniumbie roho ikupendayo wewe, uniponye kila kuchukizwa ambako kuko ndani ya maisha yangu, maana wewe ni Mungu usiye na upendeleo.
Tell the Lord, forgive me, create in me a spirit that loves you. Heal me all the way I'm offended you. Because you are God without, let's pray to God.
Hebu tumuombeni Mungu wetu. Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa mwanzilishi,
Kwa kweli daima
ulidhihirika kwetu siku za kwanza za wokovu wetu.
maana umeona
Leo Bwana, mbona ifanano umegeuka?
naja kwenye shetani na huzuni,
Maana kuchukizwa kumeingia mioyoni mwa watu wako Baba.
lakini Mungu umeona maneno yangu si wa kukupenda wewe, sijakupenda wewe ipasavyo, maana wewe uliniokoa na
Sante Bwana kutenda, kutimiza, kuponya watu wako kila kuchukizwa kulikoingia Baba. Wanadamu chini ya jua leo wanaipenda dunia kuliko Mungu.
wewe ulioniokoa na mauti, ukaniokoa na mauti.
Wamechukizwa na kweli yako Bwana. Wanayoyafanya ni maasi, ndio maana wewe hufanyi kazi Baba.
Baba, uliniokoa na mauti.
Wanabidii kukuomba, wanabidii hata kufunga, lakini hujidhihirishi kwao, maana hawakupendi Bwana.
Leo mimi nimeanza kushiriki, maana
Njia zao ni za giza, wamechagua kumfuata shetani kuwa bwana wa maisha yao.
tenda maovu, nimeacha amri yako ya kukupenda wewe, na wewe umesema yeye akupendaye, yeye azishikaye amri zako, na azishikaye amri zako atapendwa na Baba wa mbinguni.
Hawaamuriki kutenda mapenzi yako Bwana. Baba, ni asante, tunakushukuru
Nawe pia Baba utampenda
Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante.
leo.
Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu, ni asante. Jalia wana wetu, wajukuu wetu, Baba, mioyo yao ikupende wewe. Ponya kila kuchukizwa kuliko ndani ya wanadamu leo Bwana. Umetuweka hapa tuwe warithi, umetuweka hapa tuwe warithi, umetuweka chini ya jua tuwe warithi wa mema yako. Ponya Baba taifa lako, wakuwekee wewe tumaini, wakuwekee wewe tumaini, na aliyekuwekea wewe tumaini hujihadhari kuenenda katika amri zako Bwana. Roho hiyo ya hofu iingie ndani ya kila mmoja. Asante kutenda kutimiza Mungu wetu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Asante Mungu wetu akushukuru. Amen.
Amen.
Mungu wetu.
Our God.
Leo tumemaliza ibada yetu.
We've come to the end of our service now.
Naomba tufunge macho
I ask you to close our eyes
na mzee Baya tufungie ibada pamoja.
and Elder Baya to close with a word of prayer.
Baba, katika jina la Mwana Mtakatifu Yesu, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba, Bwana Yesu, nakushukuru jioni ya leo kwa wema wako Bwana, maana umetupenda, ndio sababu umetukusanya Mwokozi, kutufundisha neno la kuingia wokovuni, neno la kutufanya tukuweze kuona Bwana, neno la wokovu, neno la kuokoa nafsi zetu. Maana unatuona Bwana tuna mizaha mingi, hatuende sasa na mapenzi yako, hatupendi sheria zako, tunazikosea Mwokozi. Ndio sababu matatizo yanatufata. Lakini siku ya leo Bwana umetuma mtumishi wako, umeona Bwana mateso yetu ni mengi kwa sababu hatufuati sheria zako, hatuenendi katika njia zako, hatuenendi katika mapenzi yako, tunaenenda na mapenzi ya dunia. Bwana tusaidie. Kila mmoja ambaye Bwana amesikia hili neno, umemwajalia kusikia hilo neno, Bwana mupe kusikitika, mupe Bwana kurudi chini na kukubali maneno haya mazuri, kukubali sheria hizi zako ambazo zinatupa uzima na amani. Asante mtumishi kwa uwezo wako Baba. Nashukuru Bwana kwa neno hilo na mapenzi yako yaliyo makuu, maana umetupenda Mwokozi. Asante mwana wa Mungu, nashukuru kwa sababu ya neno hilo. Tazama nyumba ya mwanzilishi wa imani hii ambaye ndiye wa kwanza kutuonyesha mapenzi yako, maana hatukujua mapenzi yako Bwana, tulijua mapenzi ya ulimwengu, lakini yeye ukamtumia Ukamfanya wakfu ili kwamba tusaidie Bwana roho zetu ziweze kuona wewe. Jalia Bwana nyumba hiyo, mdogo kwa mkubwa Bwana wajalie, waumbe Bwana zaidi na zaidi, wape Bwana riziki zao kama mwana wa Mungu unavyopenda we mwenyewe. Angalia nyumba ya mtumishi wako mwana wa Mungu Baba, yeye ndiye unayemtumia ili na sisi tupate kupata riziki rohoni zetu. Bwana bariki nyumba hiyo, ingia Bwana nende kazi pamoja naye, idhihirishe Bwana maishani mwake, ili Bwana akaweze kuwa na kuweza kutuokoa na neno la kutuokoa, akaweze kupata neno la wokovu ili tuweze kukufikiria wewe mwana wa Mungu. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Ninaamini Bwana umetimiza. Naamini mwana wa Mungu Bwana unatufunua kwa amani. Kila mmoja utaupeleka nyumbani kwake kwa amani. Kila mmoja utafanya kushika hilo neno, ili mwana wa Mungu Bwana tukumbuke hayo maneno yote ambayo Bwana Yesu umemtumia mtumishi wako. Sante mwana wa Mungu, nashukuru. Naamini Bwana umenena, umetimiza. Naamini Bwana umetenda. Ni kwa jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sote sote sote. Amen.
Kuinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki ya kupasa.